Hilo jambo, ila tu limetokea kama vile liko kwenye shughuli, baada ya wale waliopendezwa nalo kuliangalia, hakujua kama kitatokea hichi, ila tu akaona bwana, kutokana na shughuli mbona imebamba sana hii, ngoja naye tuiachie kwenye mtandao.
Mm. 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 Okay.
Basi yule bwana alivyoiachia tena ndio imeamka vile vile.
Okay. Lakini sasa kwamba baada ya hapo sasa ndo kaanza kupata umaarufu, eh? Umeanza kupata kazi tofauti tofauti.
Yani kwanza kabla yote,
Mm.
baada ya kukaa sana, nilipata kuna ndugu yangu hapa akanipa ushauri kama bwana, fanya kwanza mpango kwanza kufungua akaunti yako kwanza, tuangalie kwanza kitatokea nini.
Mm.
Umeona bwana, kweli nilivyofanya vile, ndugu tena wako mwendo kasi yani, spidi ile ile
Mhm.
Wanakufollow.
kama ya mwanzo yani.
Mhm.
Tayari.
Umeona bwana, basi ilivyoenda vile imekwenda imekwenda, wana hata sio kweli. Haya tena ndo wameamka tena. Wanakuja bwana fulani uko wapi? Naambia bwana mimi niko sokoni Buguruni. Tunakuhitaji bwana sehemu fulani. Haya naenda vile vile. Ndo mpaka hivi leo yani.
Okay. Sokoni Buguruni unafanya nini?
Sokoni Buguruni niko kwenye upande wa kuku.
Kuku unauza, kuku unachinja.
Natengeneza kuku.
Kuku unatengenezwa Shabani?
Pale ukienda kununua kuku.